Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yaqulu alayhi salatu wassalam, bu'ithtu ana was-sa'a kahatain wa ashara bisababati wal wusta. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake ambayo nimeitaja anasema, nimetumwa baina yangu mimi na kiyama kama hivi viwili, na akaashiria kwa kidole cha asababa ambacho ndio kidole kinaitwa almusabbiha cha kuashiria wakati wa tashahud, na alwusta nacho ni kidole cha kati na kati. Nimetumwa baina yangu mimi na kiyama kama hivi viwili vidole, ishara ya kwamba baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihiri kwake duniani na baina ya kiyama pana ukaribu mithili ya ukaribu ulioko baina hivi vidole viwili, ukaribu wa hali ya juu. Na akasema wakadat antasbiqani, na kimekaribia kiyama kunitangulia kutokezea kabla ya kudhihiri kwangu. Wakadat antasbiqani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuona mtume wa mwisho kaletwa, maana yake na zama ndio za mwisho. Hunaka alaqatun baina akhiriyatihi alayhi salatu wassalam wa akhiriyati zaman, kuna mahusiano baina umwisho wa mtume na umwisho wa zama. Walipita mitume wengi kwa sababu zilipita zama nyingi, watu wengi. Mtume wa mwisho akaonekana kwamba atafaa tena kwa karne zijazo mpaka kisimame kiyama. Ni kama vile mtu anaendesha gari na akaona nimekurubia sana kufika, sasa akaondoa kwenye gia, akaondoa katika D, herufi ya D akaweka N, neutral. Maana yake kwamba kwa kasi yake yenyewe gari tena inafika kwa sababu masafa yaliyobakia ni mafupi. Kwa hiyo baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kiyama kuja ndio zama za mwisho, na ndio maana umma ukapata sharaf na fadhila ya ziada ya kubeba jukumu la mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma ukapata bidii, ukapata heshima na kheri kubwa ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kiyama kipo milangoni. Ndo akasema nimetumwa baina yangu mimi na kiyama kama hivi vidole viwili. Kudhihiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya ukaribu wa kiyama, na ndio maana maulama wakitaja katika alama za kiyama, basi wanasema miongoni mwa alama za kiyama, alama ndogo ni bi'thatu rasul, kuletwa Mtume Muhammad awe mtume wa mwisho. Ina maana pale alipopewa utume alayhi salatu wasalam, ama tokea alipokuja duniani anatayarishwa kwa ajili ya kuja kupewa utume, tayari hiyo ni alama hiyo, kuletwa mtume wa mwisho, na Allah akaamua kwamba wewe ndio khatamul anbiya wal mursalin, maana yake na zama ziko mwishoni. Ndipo aliposema hayo maneno, nimetumwa baina yangu mimi na kiyama kama hivi vidole viwili, bali kimekaribia kiyama kije kabla ya kuja mimi. Bu'ithtu ana wasaa kahatain wa kadat an tasbiqani, kimekaribia kiyama kunitangulia. Kwa hiyo zama ni za mwisho. Ukiona Ijumaa inakuja kisha Ijumaa nyingine kwa kasi kubwa, mawiki yanakatika kwa kasi, miaka inakatika kwa kasi, Ramadhani imemalizika haraka, mara ijayo imekuja haraka. Tumwombeni Allah salama katika spidi kama hiyo. Ni mithili ya vile unavyoiona gari inakwenda spidi kubwa, na pengine kisingizio anamwahisha mgonjwa. Wengine mpaka wanasema jamani, mgonjwa atafika salama au wanaowahisha na anayewahishwa wanaweza wakafika akhira, wakafika akhira kabla kufika hospitali. Gari inakwenda kwa spidi kubwa mpaka kama haikamati barabara vizuri, spidi kubwa, hatari yote inaweza katokea. Kuna ulimwengu unaenda kwa spidi kubwa na fitna zinaenda kwa spidi kubwa, na ni katika alama za kiyama. Mwaka utakuwa kama mwezi na mwezi kama wiki na wiki kama siku na siku kama saa. Ni katika ashratu saa.
Kiyama kitasimama Ijumaa. Ijumaa gani? Hakuna anayejua ila Allah subhanahu, na kipo karibu na ni haki, lazima kije, na lazima watu wataona maajabu wakati kiyama kitaposimama, maajabu yaliyotajwa katika Al-Qur'anul Karim: kupasuka mbingu, kukunjwa jua na mwangaza wake ukapotea, bahari nayo ikawashwa moto na nyota zikapukutika, na matukio kadha wa kadha yakatokezea. Kwa kiyama kinakuja kwa kasi. Furaha kubwa itakuja kwa aliyejiandaa na kiyama. Kama mtu ambaye ana hakika anasafiri, tiketi shakata ya ndege, visa tayari, sasa anaenda nchi zenye baridi kali, anajua sasa baada ya muda mfupi koti langu la baridi litaanza kutumika hivi. Kwa nini kaandaa maandalizi ya baridi kabisa na soksi na kila kitu? Sasa anajua baada ya muda mfupi, tokea safari ikizungumzwa ni miezi, sasa imekuwa wiki, sasa imekuwa hii hapa. Hata sisi sasa hivi tunazungumza mauti, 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 kiyama. Baada ya muda mfupi tutakutana na hiyo hali. Mauti yanakuja na kiyama kinakuja. Walio makaburini wanasubiri tu baragumu lipulizwe watoke. Kwa hiyo wametangulia na kuna wengine wanakuja katika uhai wao, wako nyuma yao. Kullu ahadin minna waladun lil amwat, kila mmoja hapa ni mtoto wa wafu hapa. Wallahi, kila anayenisikia ni mtoto wa wafu, amepangana huko juu na anajua sana kifo kinamnyemelea na yeye. Twende ubabani na umamani, nani hakufiwa hapa? Kila mmoja mtoto wa wafu. Safari inamnyakua mmoja baada ya mwingine, inawanyakua watu, wanaondoka, tunapelekana mmoja mmoja. Na walio makaburini wameshaona mambo makubwa sana ambayo sisi hatuyaoni leo. Ni siri imefichika kubwa, siri ya ajabu, na imefichwa kwa sababu wanadamu ni watahiniwa. Jicho la mwanadamu leo halioni ghaib, siku akifa litaona. Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, tutaondoa pazia lako. Sasa mtu wanadamu akishakufa tunakuondolea pazia lako mwanadamu, leo jicho lako lina nguvu. Sasa hivi walio makaburini washaona mambo, waneemeshwa washaona neema, na waadhibiwa washaona adhabu, wote washaona ile ghaibu walioahidiwa yote washaiona. Na Allah anataka ghaibu tuione duniani kwa moyo kabla hatujafa, moyo wenye yaqini. Tusipoona kwa moyo wenye yaqini, tutakuja ona kwa macho. Lau ta'lamuna ilma al-yaqin, kisha akasema la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha aina al-yaqin. Hakuna kitu kilichopotea leo duniani kwa wengi katika walimwengu kama hicho kitu kinachoitwa al-yaqin. Ni'matun faqidatun nadiratul wujud azizatu alhusul, ni neema ya ajabu nadra kupatikana, wachache mno wameipata neema hiyo. Zama za sahaba ilikuwa karibia wote, kwa sababu walifanyiwa bidii ya yaqini wakaipata. Leo unaweza ukamkuta mwanachuoni hana yaqin, mjinga hana yaqin, tajiri hana yaqin, maskini hana yaqin, Muislamu wa zamani aliozaliwa na Uislamu hana yaqin, Muislamu mpya hana yaqin. Yaqini watu wakiwa nayo watakuwa hawafahamiki duniani hapa, hawafahamiki kabisa. Watakuwa watu wote wanakwenda huku, yeye anakwenda huku, atakuwa gharibun min alghuraba, mgeni kati ya wageni, anashangaza. Ni kama vile umuone mtu hapa sasa hivi, kila mmoja atageuza shingo yake, kwa sababu mbona yuko hivi? Si inawezekana mmoja katika wanadamu, kwa sababu karukwa na akili tu akafanya mambo si ya kawaida, kaonekana na bukta, hana nguo ya juu wala ya chini, tena yumo kaingia naye msikitini anasali, watu wote watamtazama. Halafu hata hana haja ya kuelezana, kila mmoja anasema ujamaa hayuko sawa, hali ngeni kaifanya. Lakini kumbe akitokea mtu mwenye yakini, naye atashangazwa anavyotumia mali yake, anavyotumia wakati wake.
Mali yake anaitumia kutafutia akhira, wakati wake anatafutia akhira, pesa yake anatafutia akhira, wakati wake anatafutia akhira. Tajiri lakini tofauti na matajiri wengine, tofauti. Mbona huyu anamaliza mali yake kwenye akhira huyu? Katika sala mstari wa mbele, katika siamu mstari wa mbele, katika utoaji mstari wa mbele. Wewe unadhani mtu kama Abubakar Siddiq apatikane leo atafahamika vipi? Familia za leo hizi, familia hazielewi, majirani hawaelewi, watu wengine hawaelewi. Si hasha atatokea hata wanavyuoni wasielewe. Mtu kama Siddiq ambaye anatoa mali yake yote yote, kwa maana yote. Watu walikuwa usiku wao qiyamu, mchana wao siyam, a'mal. Ni ahlul yaqini hawa. Sasa hiyo al-yaqin leo manema yako mengi duniani, mpaka ufalme anaweza akaupata mtu kwa wepesi tu. Mfalme anazaliwa tayari mfalme mtarajiwa, hakufanya juhudi yoyote, kapita tu kwenye mgongo wa baba yule, Allah kadiria atoke hapo. Kafanya juhudi gani? Waliul ahdi katika hizo tawala za kifalme ni Allah ajalia, amezaliwa na mfalme basi, naye kazaliwa na malkia basi, na yeye anatarajiwa. Lakini al-yaqin Allah hatoi ila kwa aliyeifanyia bidii na juhudi, yaqini yake akaiongeza akaiongeza, akawa muathirika wa aya zinamtoa machozi, zinampa hofu, anafika kuumwa. Masahaba alifika kuumwa kwa ayat ayat, kwa sababu ana yaqini na hakika nayo ya matukio hakika. Kwa hiyo katika neema zilizokosekana leo duniani ni al-yaqin, na hilo jamani, tumwombeni Allah turuzuku, jambo kubwa sana hilo. Atakayeruzukiwa yaqini ataanza kazi kweli, sasa ataanza biashara. Siku zote atakuwa anacheza, lakini siku akipata yaqin, unyenyekevu ndani ya sala, mali yake itakuwa kutafutia akhira, usiku wake kutafutia akhira, kila chake ni kutafutia akhira. Ahlul yaqin watu wakubwa sana hao. Al-yaqin maanake ni hakika ya kuamini kama unayeona akhira, na Allah ndo amewasifu, na kakifungua kitabu chake ndo anaanza kuwaeleza mabwana wakubwa hao ahlul yaqin. Hao ndo wale walioneemeshwa, sirata alladhina an'amta alaihim, katika nabiyina na siddiqin na shuhada na salihin. Afu ukurasa wa pili tu akaja akawataja alladhina yu'minuna bilghaib, alafu akaendeleza sifa zao, mwisho akasema wa bil akhirati hum yuqinun. Yuqinuna ndio neno al-yaqin. Mwanzoni mwa Al-Baqara wametajwa almu'minuna al-khullas almuqinun, waumini safi wenye yaqin. Kisha akatajwa al-kufaru al-khullas, makufari safi. Hao ndio wametajwa kwa uchache sana, yani sehemu ndogo sana. Alafu akatajwa walmunafiquna almudhabdhabuna baina dhalika, hao wapata jitabu hao maskini, hawako huku hawako huku, hawajijui waende wapi. Dunia wanaitaka, wakienda kwa kufara sasa tuko na nyie, wakija huku kwa waumini sasa tunaamini amanna. Wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah wale waumini safi kishamalizana nao, anasubiri akawape janna na starehe zao na sifa zao amezitaja. Allah tujalie tuwe katika hao. Na kufar safi kishamalizana nao, kawataja kwenye aya moja, hawa jahannam na wasubiri. Alafu hawa waongo hawa wababaishaji hawa ndo kawataja kwa urefu na mifano yao kwa kuwafafanua, kwa sababu wasumbufu sana katika jamii ya Kiislamu walikuwa. Kumbe wanaiba taarifa za huku wanapeleka huku. Sasa Allah ya makundi mawili hayataki, sio wale kufar safi wala walokaa kati na kati, anataka wale wa mwanzo, almu'minuna alkhullas ahlul yaqin, ja'alana Allah wa iyyakum minhum. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.